Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone watu watatu wenye kufanya mazingaombwe ya ajabu zaidi duniani. Hawa watu watatu, three most talented people who perform very amazing stunt. Utaipenda jamaa wanavyojua kuperform vitu ambavyo vitakushangaza na kukufanya upagawe kwamba hii kumbe duniani kuna maajabu. Wakati huo huo tunaenda kuona mtu mmoja wa kipekee duniani ambaye anafuga chui wanaoitwa tiger na kisha anaperform nao katika ukumbi kwenye concert hall. The man enters in the concert hall with 14 Siberian tigers, and what will he do? Please watch to the end. Mwishoni utajua jamaa anafanya nini. Hem, cheki hao hapa. Huu ni mwanadada kawabeba watu wawili juu yake, tena kwa kutumia mpira wa kawaida. Jamaa hao wamekaa kwenye nini? Hilo swali la msingi. Dada kakaa chini. Kwanza tu kitendo cha kuipandanisha mipira miwili ni kitu cha kushangaza, lakini juu ya mipira hiyo wamekaa watu wawili, mmoja juu yake. You see two balls, mipira miwili, alafu dada anastarehe, anacheza ni kama mashauzi fulani. Kisha huu jamaa ni hatari, ameshika hiyo sepe, hiyo spade kaishikiza chini, kisha baada ya hapo anaweza kutulia, living statue, yani anatulia kama sanamu. Hembu ona, haya ni maajabu ya aina yake. Jamaa anatulia kama sanamu. Unaweza kusema nini hiki? Ni maajabu kweli kweli. Watu wengi wanafika na kutoa chochote kwa vile wanavishuhudia maajabu na mambo ambayo jamaa anayafanya. Kwa ukweli yanawa surprise. Wanaona ni kitu ambacho ni next to impossible but possible, kwa sababu jamaa anafanya kitu kama hakiwezekani vile kimewezekana. Unaweza kufanya kitu kama hicho? Hapana. Alipokanyaga hapapo, alipojishika hapapo, mikono yake iko hewani. Unaweza kusema kuna kamba, lakini kamba hiyo angeikanyagaje? Mbona mikono yake inacheza? Mbona miguu yake inacheza, inapanda juu, kushoto, kulia, free. Aliwashangaza watu. Kisha huyu hapa mwingine huyu, da, huyu naye huyu anafanya vitu real kabisa, kwa sababu unaweza kumuona alifika kabisa kama hivyo, watu walikuwa wanamuona, ndipo akaanza performance zake. Unaweza kuona alivyoanza kuperform kama hivyo. Alifanya vitu amazing ambavyo watu walibaki wanashangaa kwamba hii jamaa kafika alafu kageuka kuwa sanamu, huku tukitizama kwa macho yetu. Ilikuwa ni katika jiji la London nchini Uingereza. Kilichofurahisha ni ganda yake na nguo pia iliganda. Yaani unajua sio tu unaganda wewe, upepo ukipuliza nguo inatikisika, mpaka nguo yake iliganda. Hicho kiliwafanya watu washangae kwamba hata nguo inaganda. Yaani jamaa akiganda amecool, hata nguo, the clothes stopped moving. Unaweza kuona ni nguo kama nguo haimove, yani imestop, imeganda. Jamaa kwa ukweli aliwafanya watu wajikute yani wanapagawa na kushangaa na kusema da, duniani kuna watu wana vipaji. Lakini tuone huyu hapa, huyu aliingia na tiger, big cats. Hasa hawa big cats aliingia nao ukumbini tiger 14, kisha wafanye kuonyesha vipaji vyao. Angalia, huo ni ukumbi, concert hall. Hawa ni tiger wako 14, 14 tiger, Siberian giant tigers in the concert hall full of people, 65,000 people, watu 65,000 wako kwenye ukumbi kama hivyo. Alafu jamaa ameingia na Siberian tiger 14, wanaanza kufanya kile ambacho yeye anataka wakifanye, kuonyesha kipaji chao. Hapa lengo ni kuona which is the most talented tiger kwenye huu ukumbi.
Huyu alotusalimu videoteka. Unaweza kuona wa tiger. Huyu tiger wa kwanza anaambiwa kakae kule. Mtazamaji, unaweza kuona jamaa amewatreat hao tiger, anaishi nao. The man has treated tiger and he is indeed living with them, eating with them, sleeping with them. Analala nao, anaishi nao na anakula nao. Jamaa anapiga msosi na tiger pembeni. Yeye anaivisha, wao wanapewa mbichi. Ila jamaa anaishi nao, Siberian tiger. Hebu tizama maajabu huyu jamaa. Anachukua hilo dude, analiweka hapo. Mpango mzima ni kwamba tiger waonyeshe uwezo wa kupanda kwenye hilo dude kisha kwenda nalo mpaka mwisho. Lakini tiger wa kwanza kachemka, jamaa anamtoa. Tiger anakasirika kwamba unanitoa wakati nitaka niweze. Lakini jamaa anamwambia kaa kushoto, wewe umeshindwa. Huyo wa pili dalili kama anaweza. Kwanza akaweza hata kupanda, akasimama juu, hajasimama kulisukumia chini. Na kisha anaenda nalo. Anatakiwa ageuke nalo, alisukume mpaka mwisho tena. Duniani kuna mambo, hawa tiger wamefundishwa, they have been taught. Wa kwanza kachemka, kaambiwa kakaa kushoto huko, kisha wa pili kaja akaweza, kama ambavyo umeweza kuona. Please give us a comment below and don't forget to like the video and subscribe if not yet subscribed. Tuambie katika maoni unasemaje kuhusu hawa tiger. Alafu video ipi ni kali ya hawa tiger au ile ya wale jamaa wanaopiga mazingaombwe mtaani? Wakati ukituambia pia like video na subscribe Jenafa TV kama bado chini ya video.